Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalina habibina sanadina wa shafiina wa maulana Muhammad sallallahu ala alihi wa sahbihi wasallama. Napenda kuwakaribisheni katika channel ya Dimmo TV, channel ambayo inakuletea maudhui ya aina mbalimbali, hususani darasa za tiba za asili. Leo nimependa kuwaleteni darasa fupi sana, darasa ambalo nitakaloelezea namna ya mwanadada au mwanamama ambaye anasumbuka na tatizo la chango, iwe ni chango ambalo ni kabla au baada ya mzunguko wake wa ada katika mwezi, bi maana hedhi linamsumbua dada huyu kabla au baada. Sababu kuna wakina dada wakina mama ambao wanasumbuka na tatizo la chango linalowasumbua iwapo anapotaka kufikia katika ada yake ya mwezi, basi chango hili huwa linamsumbua sana, au baada ya yeye kuwa ametoka katika mzunguko wake wa siku, bimaana chango hili linakuwa linamsumbua na kumtatiza sana, hususan ni maumivu makali anapata chini ya kitovu, chini ya kitovu katika sehemu zake za kuelekea sehemu zake za uke, au ni iwe ni chango ambalo linamtokea baada ya uzazi, linamtokea baada ya uzazi, bi maana mtu au mwanamama ambaye anakuwa ameshajifungua anakuwa anapata maumivu makali sana chini ya kitovu katika sehemu zake za tumbo, linamsumbua sana chango hili. Lakini leo nimependa mie kuwaleteni dawa itakayoweza kukusaidia na kuweza kukutibu tatizo lako la chango, iwe ni chango ambalo linatokana na masuala ya uzazi au iwe ni chango ambalo linakusumbua baada au kabla ya mwanadada kuingia katika ada yake, bi maana hedhi. Chango linasumbua sana, ambalo chango hili muda mwingine linapelekea hata wakina dada kushindwa kuweza kubeba ujauzito. Na iwapo anapokuwa amebeba ujauzito, basi ujauzito ule hutokea kuharibika. Lakini leo hii dawa, wewe unasumbuka na tatizo hili, linaweza likaondoka hilo tatizo na ukaweza kutibika kabisa na tatizo la chango. Dawa zenyewe ni dawa tatu tu ambazo inabidi wewe uweze kuzitafuta, na hizi dawa zinapatikana madukani kote Tanzania, hususan katika maduka ambayo wanauza vifaa tiba vya dawa za asili au maduka dawa za Kiarabu. Dawa ya kwanza ni dawa ambayo inaitwa mkundekunde. Dawa ya kwanza inaitwa mkundekunde. Hii ni dawa ambayo utakuta imesagwa, ipo katika pakti au ni unga ambao tayari umeshasagwa. Hii ni dawa ya kwanza. Dawa ya pili, kuna dawa inaitwa mjafari. Hii ni dawa ya pili ambayo yapaswa uweze kuitafuta katika miongoni mwa dawa tatu ambazo leo ninazitolea maelezo katika swala la kutibia tatizo la chango kwa kina dada au kwa kina mama. Hii ni dawa ya pili. Dawa ya tatu, kuna dawa moja inaitwa mkumbi. Kuna dawa moja ambayo inaitwa mkumbi. Hizi dawa tatu kwa majina haya niliyoyataja yanafahamika sana hususan katika miji ya pwani kama Dar es Salaam na miji mingine ambayo kama ni Tanga na sehemu zinginezo. Lakini katika mazingira ya mikoa mingineyo sijajua wanaita kwa majina gani, ila bahatisha kama wewe uko Shinyanga, uko Mwanza, uko Kigoma, basi labda uweze kujitahidi kutafuta dawa hizi kwa maulizo ya majina haya, huenda ukaweza kubahatisha ukapata hizi dawa. Ila nenda kwa majina haya. Dawa ya kwanza inaitwa mjafari, dawa ya pili ni mkundekunde na dawa ya tatu ni mkumbi. Matumizi yake yakoje sasa? Utakapopata hizi dawa zichanganye kwa pamoja, ila uhakikishe kwamba mkumbi iwe ni kiasi kichache sana kuliko dawa zinginezo. Bi maana kama utaweka mjafari vijiko viwili na ukaweka mkundekunde vijiko viwili, basi mkumbi uwe ni kijiko kimoja tu, yani zisiwe ni mlingano sawa. Dawa mbili ziwe zina mlingano sawa, ila dawa moja ambayo ni mkumbi iwe na mlingano tofauti, bi maana iwe ni ndogo kuliko dawa zingine. Utakapozikusanya hizi dawa zako zote kwa pamoja, sababu zinakuwa katika mithili ya unga, utayarishe uji wako ambao uji huo utakuwa ni kiasi cha nusu kikombe cha chai au robo kikombe cha chai au hata ikiwezekanika kikombe kizima cha chai. Ila katika nusu kikombe cha chai uhakikishe kwamba unaweka nusu kijiko cha dawa yako ambao uliochanganya vizuri. Haya ni matumizi ya kunywa kwa jioni. Bi maana jioni ikifika, tayarisha uji wako ambao ni nusu kikombe na uchukue robo au nusu Kijiko, basi unachanganya katika hicho kikombe chako, unakoroga vizuri, baadaye unakunywa. Na asubuhi ya mapema kabla hujala kitu cha aina yoyote katika tumbo lako, basi hakikisha kwamba unachemsha maji ya vuguvugu, maji ambayo ni ya moto yanayoweza kupita katika kinywa chako kwa urahisi zaidi katika kunywa. Basi uhakikishe baada ya kuandaa maji hayo, unachukua nusu kijiko cha dawa yako uliyochanganya vizuri, unachanganya katika kikombe chenye maji ya vuguvugu au maji ya moto, unakoroga vyema. Baada ya hapo unakunywa, na baada ya kunywa uhakikishe baada ya muda kupita ndio uje kupata kifungua kinywa kama chai au kitu chochote cha kula. Asubuhi kunywa dawa hii pasipo kula kitu cha namna yote, yani usiwe umekula kitu cha namna yote. Kunywa kwanza dawa, baada ya hapo saa moja saa mawili yapite ndio uje uweze kuja kula chakula chako. Ndivyo matumizi yake, na uhakikishe katika utaratibu wa utumiaji wa dawa hii ufululize angalau hata siku 5, siku 7 mpaka siku 8 kulingana na tatizo jinsi ambavyo linavyokusumbua. Ila hii ni dawa nzuri sana, mimi mwenyewe naitumia kwa matatizo ya kina mama kama hao, na inanipa majibu mazuri sana, inatoa majibu mazuri sana katika swala la kutibia chango. Kuhakikisha dawa hizi unazitafuta popote ulipo ili uweze kusaidika na tatizo lako la chango. Kwa leo mimi niishie hapa, ila nakushauri na kusihi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu ili wewe uwe wa kwanza kupata notification ambazo itakokujuza sisi tutakapokuwa tukitupia darasa zetu katika channel yetu hii, uwe ni wa kwanza kabisa kupata taarifa. Kwa leo naishia hapa, sina mengine, ni wako Maalim Kom. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.